Ni siku chache tangu arejee kutoka ughaibuni alikokuwa. Tunafahamu kabisa DC wa Instagram Mwijaku amekuwa akizunguka sana nchi tofauti tofauti kibiashara, akiendelea kufanya matangazo ya kampuni tofauti tofauti zilizomwamini na kumpa dhamana ya kutangaza biashara zao, lakini pia akiendelea kutangaza utalii wa Tanzania katika mataifa tofauti tofauti. Kwa lugha nyepesi, akiendelea kutangaza utalii wa Tanzania duniani. Sasa bana, siku chache tu alizorejea leo, mara baada ya watu kumisi muda mrefu kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini pia akicharaza maandishi ambayo usipokuwa na hasira binafsi na chuki binafsi yanaweza kawa ni funzo, lakini pia kama una shida na chuki binafsi na mtu husika, basi yawezekana ikawa ni sehemu mojawapo ya hasira ama ukachukizwa na anachokifanya. Sasa Mwijaku leo ameamua aruke na Aunty Ezekiel. Kwanza kabla sijazungumza kiundani zaidi alichokizungumza Mwijaku leo, Aunty Ezekiel ameshare picha kadhaa, picha tofauti tofauti akisherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo kiuhalisia anaadhimisha miaka kadhaa tangu azaliwe, miongoni mwa mastaa ambao ni wakubwa lakini pia wanaheshimika na wamekuwepo kwenye industry muda mrefu. Yani orodha ya wale Big Six tangu wazaliwe wao, basi ni vigumu sana kuja kutengeneza kundi la kina dada wengine ambao wanafanya vizuri zaidi katika Tanzania, tasnia ya uigizaji. Tunazungumzia Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Kajala, Frida Masanja, tunamzungumzia Elizabeth Michael Lulu, tunamzungumzia Wema Abraham Sepetu, lakini pia Jacqueline Wolper. Hawa ni mabinti sita ama kina dada sita ambao wamekaa muda mrefu sana katika eneo hilo. Sasa leo katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Aunty Ezekiel, kama kawaida Big Six wengi wamemtakia kila lenye heri. Kajala kamposti, Wema Sepetu kamposti na wamemwandikia caption nzuri sana. Aliyefuata ni Mwijaku, kaposti picha zile zile ambazo ameposti Aunty Ezekiel. Kiuhalisia aliposti picha ambazo ni angavu zinazoonyesha kidogo umbo lake, mwili wake, lakini pia zinaonyesha ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu amefanya kazi yake vema. Ingawa amekuwa ni mtu ambaye kiuhalisia shape yake imekuwa ikiwatatanisha wengi, wengine wakihisi amefanya upasuaji, jambo ambalo amekuwa akikanusha mara kadhaa, na amesema kama inawezekana basi muda ukifika naye atafanya hivyo. Mwijaku mara baada ya kuweka picha zake tatu ambazo ameziposti leo Aunty Ezekiel akaandika yafuatayo. Amesema hivi: TGIF, nyakati hizi kumkuta msichana maarufu na jina, mwenye adabu, busara, mnyenyekevu, mwadilifu, mcha Mungu, mwenye haya asilia ni vigumu sana. Wanawake asilimia kubwa, jinsi unavyozidi kuwa maarufu na kuelimika ndivyo wanavyopoteza asset maridhawa ambazo ndio nguzo za mwanamke bora. Nyakati hizi mwanamke anaringia makalio na sio akili yake wala tabia zake njema. Wanaume ndio chanzo cha hii tabia. Mwanamke mwenye akili, adabu, hofu ya Mungu na mnyenyekevu, asiye na shape nzuri wala makalio makubwa, sio kivutio tena machoni mwa wanaume katika kizazi hiki. Uchafu na picha za wanawake za maumbile wanaochezesha makalio zimejaa kwenye picha na video Instagram, YouTube, na watazamaji wakubwa ni wanaume na waume za watu. Najiuliza, mwanamke anayeringia makalio ina maana makalio yana thamani kubwa kuliko moyo? Kama mwanamke umempa moyo umeshindwa kumthamini, ukimpa hayo makalio, kama mwanaume, narudia, kama mwanaume umempa moyo umeshindwa kumthamini, ukimpa makalio ndio atakuthamini kuliko moyo wako? Ameshindwa kukuthamini. Yes, hapa nimepata point, narudia tena. Najiuliza, mwanamke unailingia makalio, ina maana makalio yana thamani kubwa kuliko moyo? Kama mwanaume umempa moyo ameshindwa kukuthamini, ukimpa makalio ndio atakuthamini kuliko moyo wako? Naona wasanii ambao walitakiwa kuwa kioo cha jamii ndio wanaongoza kuharibu mabinti zetu wadogo kwa zao na picha na video zao. Wazazi tumebariki hili. Beauty isn't about having a pretty face. Beauty is not about having a pretty face, and it's about having a pretty mind, pretty heart and pretty soul. Akamtagi Aunty Ezekiel. Hapa amemaliza kidogo na kauli ya kiusa fulani, akimaanisha kwamba uzuri si kuwa na sura nzuri, ila ni kuwa na ubongo mzuri, kwa maana akili ambayo iko imara, moyo mwema, lakini pia na nafsi iliyo njema vile vile Aunty Ezekiel.
Akamalizia hashtag ask MWIJAKU, hashtag hatukufundishi, akaweka hiyo hashtag. Kama kawaida watu kibao wakapita kwenye ulimwengu waka comment. Mwingine kwa mfano huyu hapa anaitwa Yohana Mwandanji akasema hivi: hata wanaume nao hivyo hivyo, mfano mzuri wewe kukatakata mauno muda wote, kuvaa katakei muda wote. Mwingine akasema unajua kuna watu hawaelewi unachokimaanisha, ila mtu mwenye hofu ya Mungu lazima akuelewe. Mwingine akasema maneno fulani hivi touching. Huyu mwingine akasema sema dash yake nzuri sana, nimeipenda, ipo duka gani vile, akimaanisha nguo yake ya ndani, lakini ametumia lugha ambayo kidogo ni changamoto, na ndio maana nimesema nguo ambayo ameivaa anti ni very transparent, inaonyesha ni nini alichokivaa ndani. Huyu mwingine akasema mishangazi najitahidi sana kurudi mjini, lakini shida ni umri. Mwingine akasema we nawe ha unatuchefua bwana. Mwingine akasema perfect said. Mwingine akasema bado hujasema na utasema, zote ni point, sema kiama nacho kipo karibu sana, ya Sodoma na Gomora yanazidi kuongezeka. Asante kwa elimu MWIJAKU. Mwingine akasema tangu nizaliwe leo ndo nimekuona umepost post yako ikiwa na akili timamu. Da, well said, lakini wameshaharibika, tutafanyaje sasa? Tuchague VPN itazamwe au tukataze hizi tabia za kuposti utupu, nchi yangu Tanzania. Akamaliza hivyo, lakini ni watu wengi sana ambao wamejitokeza kuacha maoni yao, ambao wao ni sawa na wewe ambaye inategemea pia na wewe unaweza ukaacha maoni yako. Tukirejea katika uhalisia kama nilivyosema mwanzo, ukienda kiundani zaidi ukaelewa ni jinsi gani ama ni kwa namna gani MWIJAKU anakimaanisha hiki kitu, basi yawezekana tukaungana kwa pamoja na kukubaliana wazi kabisa kwamba mwamba yuko sahihi na hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukamlaumu, kwa sababu kama baba, kama mwanaume, lakini pia kama mzazi, ana nafasi ya kuzungumza na ana nafasi ya kurekebisha, lakini pia ana nafasi ya kuwaambia jamii kwa ujumla, lakini pia ana nafasi kubwa sana katika jamii. Ni mtu maarufu, anatizamwa na watu wengi, hivyo maandishi yake anaweza kuwa na nafasi kubwa sana. Ndiyo kuna muda anaharibu, ndiyo kuna muda anakuwa ni changamoto, lakini kweli ni ndio pia vile vile kuna muda anachefua wengi, ila naamini katika yale mazuri kuna umuhimu mkubwa sana wa kumuunga mkono na kumtakia kila lenye heri, lakini pia kusaidiana kupaza sauti. Binafsi sijaona kosa kwa leo kwa MWIJAKU, hajakosea na amezungumza kitu ambacho kiko wazi. Hakuna namna ambayo unaweza tukaokoa kizazi chetu kwa kuendelea kushabikia picha za namna hii. Bahati mbaya zaidi, vijana ndo tumekuwa waathirika wakubwa sana na hili, na ndio maana dada zetu vijana wa kiume namaanisha, na ndio maana dada zetu pia wanafuata mkondo huo huo, ili asionekane ameachwa, ili asionekane kama ametengwa, asionekane yeye ni hamna kitu pindi ambapo anakuja kusimama kwenye kundi kubwa linalowahusu wanaume ama linalohusu ushindani wa kina dada siku hii ya leo. Nini maoni yako? Acha comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.